Mjadala mkubwa umejitokeza mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza wachezaji watatu walioweza kuwaongezea mkataba kukipiga kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaofuata hadi 2026. Mchezaji wa kwanza ambaye aliongezewa mkataba ni Mzamiru Yassin, lakini mchezaji wa pili ni Israel Patrick Mwenda na mchezaji wa tatu ni Kibu Denis Mkandaji ambaye ndio mchezaji aliyezua mjadala mkubwa kuhusiana na kiwango ambacho aliweza kuonyesha msimu uliopita 2023 2024 akiwa amefunga bao moja tu kunako msimu mzima ambao amekipiga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wapo wengi wanaoamini kwamba Kibu Denis hakustahili kuweza kuongezewa mkataba kutokana na takwimu zake ambazo ameweza kuzionyesha msimu uliopita kwamba hakuwa na msaada mkubwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wapo ambao bado wanaamini kwamba Kibu Denis ni moja kati ya wachezaji ambao wanajituma na wanaweza kuisaidia klabu ya Simba msimu unaofuata, msimu 2024 2025. Kuhusu kiungo punda Mzamiru Yassin, wengi wamekubaliana na ongezeko lake la mkataba, wengi wakiamini kwamba bado anastahili kukipiga kunako kilabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho ameweza kukionyesha msimu ambao umeweza kumalizika. Lakini kwa Israel Patrick Mwenda, wengi pia hawana maswali kuhusiana na yeye kuweza kuongezwa mkataba. Wapo wanaamini pia, wengi wanaamini kwamba anastahili kuongezwa huo mkataba. Lakini kizungumkuti ni kuhusiana na Kibu Denis Mkandaji ambaye tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma alihusishwa pia kuhitajika na klabu ya wananchi Young Africans, lakini baadaye aliweza kuketi na klabu yake ya Simba na kuweka wazi na kuyamaliza na kuweza kufanikiwa kuongeza mkataba kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. We ni mdau wa mpira, unahisi ni sahihi kwa Kibu Denis kuweza kuongezwa mkataba au uko tofauti na watu wengine wanavyoamini kwamba Kibu Denis anastahili, wengine wakiamini kwamba hastahili kuweza kuongezewa mkataba? Maoni yako utatuambia hapo. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe.